Mzee wa China anaanza nani? Nani anabaki benchi?
Unajua haya maneno ya Edo na Oscar ni kumkosea heshima mwekezaji kama GSM, mtu ambaye ametoa mabilioni ya fedha kumleta Chama pale, uje useme eti unajua mtu akishakuwa hana hela hata kaongea utumbo eti Chama benchi. Yaani wewe una akili kweli wewe Edo? Hivyo wana akili hao? Sikia nikwambia Dera, wanacheza wote. Hii kutaka kuanza mambo ya kuanza kujipunguzia maumivu kwamba tutapigwa na Chama peke yake wakati mwingine hayupo. Mtapigwa na watu wote wako mle ndani. Hatujaja kufanya utani kwenye uwekezaji ambao amewekeza mtu, amewekeza mabilioni ya fedha. Adela, Dube namba 9,
Ehe.
Aziz Ki namba 10.
Twende.
Mhm.
Si kama unanielewa vizuri.
Twende.
Tuko pamoja.
Maxi Nzengeli na Pacome, sawa, 7 na 11. Si hivi unanielewa unielewi?
Tunakuelewa, twende.
Si ndiye mtu kofi
Asiyekuelewa piga kofi.
Unaweza ukapanga watu 12, wewe twende.
Haya.
Utapata watu 12 wa nini?
Tuendelee, tuendelee.
Sasa siendelee. Nimeshaona kama mnataka kuleta vurugu
Ngoja nikwambie kwa tafsiri hiyo aliyosema mpaka hapa alipofika.
pale.
Chama yani huyu kaishaungana na Edo.
Umeona?
Kwenye nini? Unajua hawa, unajua moja kati ya makosa.
Bila kujua.
Mimi naenda kumuondoa Mudathiri. Unajua hawa kuna vitu wanawajui.
Unashuka chini huko.
Na nawaleta huku chini.
Haya, ehe.
Na naenda kuondoa na muondoa Mudathiri. Sawa. Unajua nyinyi hamjajua. Watu wameweka hela, hawataki utani. Na hii ngoja nivue miwani. Unajua kuna muda, unajua kuna muda ujinga waongee nikiwa China.
Umerudi.
Sitaki ujinga.
Umerudi baba.
Hizi mashine zinacheza zote na tuna uwezo 100% hata Dube asicheze.
Ndio sawa.
Tukaweka Aziz Ki pale, sawa? Tukaweka Aziz Ki nyuma yake akakaa Aziz Ki akakaa namba 10, namba 9 tukamweka hata ndugu yangu
Pacome au Chama?
usitupangie nani lipi? Umeshashindwa kupanga hichi kikosi, naomba utulie. Utuache wana Yanga tumuelekeze Gamondi. Maana Gamondi kuna sehemu atakuja kutuvuruga na ndio nadhani safari yake itafikia hapo imeisha. Haya mambo ya mchuzi juu hatuyataki. Namba 7 na
Na hiki ngoja samahani Baba Levo. Kuna kitu amezungumza hapo. Unajua Gamondi ni kocha mzuri na amefanya vizuri sana akiwa na Young Africans hasa msimu uliopita. Lakini huu msimu unaokuja ndio msimu rahisi kwa Gamondi kufukuzwa. Ukishapewa, nilisema hapa, ukishapewa kila kitu, matumaini ni makubwa.
Kila kitu.
Unasikia stories za mtaani kwamba Yanga wanaitaka finali ya CAF Champions League.
Ya, unataka wasipoipata?
Maana yake wao ni mabingwa wa ligi kuu, wanatakiwa kwenda kutetea hilo kombe. Ni mabingwa wa kombe la TFF la FA, wanatakiwa kwenda kulitetea hilo kombe. Kwa hiyo huu ni mzigo mkubwa ambao anao msimu huu mpya kuliko hata msimu ulioisha. So umepewa wachezaji wote
Mzigo mkubwa utakuwa kwa Gamondi kama ataanza kufata mawazo ya wachambuzi ambao no, siwezi kukaa kimacho.
Ya Baba Levo. Baba Levo, Baba Levo bukaa kimya. Mawazo yako wewe, mawazo yako ni ya Galactico. Wapange pamoja Beckham, Figo, Adilima, Zidane, Raul Gonzalez, wakaa kila wakati wanafungwa wanatazamana hivi. Hamna watu wa kukaba. Tulia.
Watu wakukaba nini?
Ukitaka Gamondi afanikiwe, asilazimishe kupanga mastaa wote kwa pamoja.
Sikiza nikwambie. Adela, hakuna sehemu yoyote imeandikwa kwenye mpira wetu au kwenye timu yetu ya Yanga kwamba Pacome asikabe.
Ndio.
Hakuna. Haya ni maneno ya wachambuzi. Hapapo kwamba pameandikwa wewe Pacome usikabe chochote.
Usikabe.
Wewe kazi yako wewe nenda tu mbele mbele mbele. Hapapo. Hakuna sehemu pameandikwa kwamba Chama asirudi kusaidia wenzake kukaba. Hapapo. Kwa ni maamuzi ya kocha na mfumo wake aliotengeneza. Kocha anaweza akaamua jamani mtarudi wote, lakini pale mbele sawa, Dube ataishia hapo hapo. Yaani atatoka ndani ya 6 tu ile ndani ya 18 ya wapinzani au anachezea hapo hapo.
Tusimuone hata huko kwenye mstari huo katikati.
Sawa kocha Baba Levo.
Si ni kocha anaamua. Lakini wachambuzi washasema, oh, Chama hakabi. Nani kakwambia Chama hakabi? Chama ni mchezaji professional. Anafuata maelekezo ya kocha. Kocha akisema Chama wewe utacheza namba 8 lakini utachezea kwa nyuma kidogo hapo kama sita fulani hivi. Aucho unarudi nyuma unakuja kuungana na wenzako akina Baka na akina Yao Kouassi. Jamani, hebu fikiria Yao Kouassi Baka.
Unajua kuna kitu amezungumza, nadhani China amerudi na akili.
Mimi nina akili sana wewe.
Umeona? Bura.
Kwa akili mimi.
Kuna kitu cha msingi sana amekisema. Hawa professionals hawa, mpira wa siku hizi umebadilika kidogo.
Ndio.
Mpira wa zamani ulikuwa ni mpira wa namba, wa position.
Yeah.
Mpira wa siku hizi ni mpira wa majukumu.
Yeah.
Hiki ambacho anakisema Baba Levo iko hivi, akiamua kutoa maelekezo yake kwamba Chama, sikiliza, utakapoishia ni hapa.
Yeah. Yes.
Chama anaenda kutimiza majukumu aliyopewa na mwalimu.
Alopewa. Umesoma sana huyu.
Kwa hiyo unaweza usione magoli, unaweza usione assist.
Ana masters huyu. Yeah. Yes.
Yeah.
Mwalimu akamuassign jukumu jipya kwenye timu na akatimiza kile ambacho mwalimu anataka.
That's true. That's true.
Ndio maana nimesema huyu ametoka China, amekuja na akili nyingi.
Na akili ni nyingi. Umekula viva.
Mpira wa siku hizi sio mpira wa nafasi, ni mpira wa majukumu.
Yes.
Kwa hiyo akifika mwalimu akimwambia sikiliza, sitaki uvuke mstari wa katikati.
Adela. Yeah.
Ukifika huku juu anayepokea ni Pacome. Wewe unaishia hapa, mchezaji ataishia pale.
Yes. Na kinachotokea.
Baba Levo kuhusu Dube, hebu tulia. Wewe ukuwepo mambo mengi kuhusu Dube, uhamisho wake.
Hiyo ni uchaguzi sahihi. Ni uchaguzi sahihi kwa sababu moja, tumekuwa tunahangaika sana na kupata watu wa kumalizia kufunga mbele. Sio kama unanielewa. Tumemtumia sana mdogo wangu nani Mzinze, lakini amekuwa na bahati mbaya sana, kila akifika karibu na goli anaanguka.
Mzize.
Umeona bana? Lakini Mzinze akipata watu sahihi, akapata wakati sahihi, yani bado na uhakika 100% atafanya vizuri. Yule nani Msonda?
Hivi alikuwa mfungaji bora kwenye michuano ya FA.
FA. Yeah.
Msonda kwa kweli tunashukuru kwa huduma, kwa sababu unajua kuna muda inafikia hatua unasema shukrani. Ina ubaya gani hiyo? Kwamba shukrani kwa haya, kwa ili kile ulichokifanya. Kwa sababu pale pashakuwa ni pagumu, pale mbele pashakuwa ni pagumu. Kuna Dube ana uwezo wa kupiga shuti. Unajua namna ambavyo walikuwa wanamtest Dube Yanga.
Baba Levo.
Yanga wanamtest Dube, wanamwekea mpira, alafu pale wanapanga matofali. Anapiga sio anapiga kwamba ukuta unaanguka. Lile tofali linalopigwa linatoka naacha tundu.
Mpira unapita.
Yani
Baba Levo, hiki sio kipindi cha Yanga.
Dube.
Vifaa Msimbazi.
Vifaa gani? Wamemleta mtu anaitwa Debora. Yaani ni kwamba kuna muda unaweza ukakaa hivi ukaona jamani hivi mnashinda
Hebu elezea vifaa vya Simba na jinsi Simba ilivyotengenezwa
kipi?
Lakini
upya.
Wewe Debora unamuonaje?
Yanga amekuwepo Joyce.
Mashine ile.
Si ndio? Haya ni majina kutokana na tamaduni za hawa wachezaji wanaotoka.
Wengine wanachukua majina ya bibi Lomalisa.
Joyce gani?
Lomalisa.
Mbona unataka kuanzia, unataka unajua, sikia nikwambie.
Anaitwa Joyce, ndio?
Lakini Joyce ya Lomalisa sio ile Joyce ya Joy.
No.
Inatamkwaje?
Sio ya Joy.
Sikiliza.
Ile Debora umeiona?
Anaitwa, ngoja nikwambie, anaitwa Joyce.
Hiyo Debora umeiona? Ni Debora 100%.
Anaitwa Joyce. Sawa? Amekuja Debora.
Nitakupiga. Unajua Simba hawataki utani. Mimi na uhakika kwa
Ngoja nikwambie.
Simba wana raha sasa hivi.
Mpaka
wamesema mumuite Debo.
tunaenda.
Wanataka umuite Debo.
No, wala haina ubaya wowote.
Debora.
Yes.
Kwani jina lina shida gani? Jina lina shida gani?
Alikuwepo mchezaji gani huyu wa Kigana amecheza Simba na Yanga?
Mimi nishakuwa na mahusiano na binti anaitwa Debora, nilikoma
Nani? Wengi wamecheza Simba.
Huyu wa juzi Bernard Morrison.
kuombwa hela asubuhi, mchana, jioni.
Morrison wakati amekuja nadhani season yake ya mwisho, aliomba pia kutumia jina la mama mgongoni kama jina lake.
Yeah.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.